Yes, bana, tupo katika majonzi, tupo katika kuomboleza kifo cha mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka kundi la Zabron Singers, Marco Zabron. Yes, bana, tupo katika kuomboleza kifo cha mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yes, tupo katika kuomboleza kifo cha aliyekuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka kundi la Zabron Singers amefariki na tayari mwili umesha safirishwa kuelekea kule Kahama kwa ajili ya kuzika. Sasa jana bwana tuweza kuaga pale Muhimbili. Sasa tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili Tumaini Mufumu, rais mtarajiwa, wengi tunamfahamu, akasema yeye ako na dukuduku moyoni mwake na anatamani kulitoa. Nikaona si mbaya kama tuzungumze naye aweze kutuambia kile ambacho anatamani kutuambia. Mtumishi wa Mungu, shalom.
Shalom.
Habari ya uzima?
Salama.
Amina. Kwanza pole sana kwa msiba.
Asante.
Amina.
Tumepoa.
Amina, tungependa utuambie kitu ambacho jana tuliko pale Muhimbili pamoja tuliweza kuaga, lakini ukasema hapana, kuna kitu ambacho natamani nikizungumze, nizungumze na waimbaji wa nyimbo za Injili, nizungumze na watumishi wote kwa ujumla. Karibu sana.
Naomba uwe mkweli, nilisema nitawachamba waimbaji.
Na ulisema utawachamba eh?
Nitawachamba waimbaji. Kwa nini hawajaja kwenye msiba wa Zabron na wamesikia? Ngoja nianze kwanza kujitambulisha. Hii na hasira takatifu. Biblia imesema muwe na hasira ila msitende dhambi. Na ile hasira takatifu inaishaga jioni. Jina langu naitwa Nabii, kwa Kiingereza Prophetess Tumaini Mufumu Wakawaka, au Malikia, bosi wa malikia wote waliowahi kuweko na ambao watakuja. Hakuna malikia ambaye anawahi kuvaa taji linawaka umeme, ni peke yangu dunia nzima, mimi ndio bosi wao malikia wote.
Ndio.
Lakini pia unaweza ukaniita Tumaini Wakawaka mtandaoni, utaona nyimbo zangu kama ile I wish ningemuona Bwana Yesu, Zuena ameokoka na ubiri, na zingine nyingi, na nyimbo za faraja msibani. Nimeguswa sana na msiba huu wa ndugu yetu muimbaji wa nyimbo za neno la Mungu, kaka yetu Marco wa Zabron Singers. Kiukweli kila mtu amesikia. Na jana kabla ya mimi kuja pale kwenye kuaga Muhimbili hospitali pale, kabla ya kuja nilikuwa napigia simu watu, wakati huo nilikuwa sijui location, nikasema kila nayempigia, halo, eti msiba uko wapi? Ule wa Maki, ule wa wale wa Zabron, kila ule wa wale wa kina Zabron.
Ulikuwa unajibiwa na waimbaji hao?
Yaani unampigia mwimbaji simu, wengi tu nimewapigia sijui location. Ule wa wale waimbaji wale wa Zabron kwaya wale. Uko wapi? Hebu ngoja tuulize, sijajua. Wengine wananielekeza kabisa. Hawajakanyaga msibani, walikuwepo waimbaji kama wangapi, sijui wanne, sijui watano. Hafu wa kiume, wa kike mmoja. Alifika pale dada nani huyu? Huyu dada nani yule dada yetu?
Anaitwa Debola ya.
Debora. Alifika Debora Sagamiko, wanawake tulikuwa tu mimi, Debora Sagamiko na Kisabela yule mtangazaji huyu wa kimataifa, mtangazaji wa dunia. Sawa? Na mimi hapa, wanawake tulikuwa watatu. Haya, na wanaume tu wachache kama wachache.
Wakina Kibonge wa Yesu.
Kwa nini hamjaja kwenye msiba wa waimbaji? Mimi leo nawacharaza viboko. Nimesema leo ninawachapa fimbo, nimekuja na fimbo.
Lakini kabla hujawachalaza viboko bwana, wanasema bwana, kuna baadhi wanasema kwamba taarifa zilitolewa kwamba zilitolewa ghafla, wengine walikuwa mbali, ilikuwa ghafla.
Huyo anayesema taarifa ilitolewa ghafla, mimi ni mmoja wa taarifa ya ghafla. Nilikuwa na mipango kibao, jana jioni ndio napata taarifa, jana jioni, na jioni ndio wanazika, naambiwa na jioni ndio wanaaga, naambiwa wanaanza kuaga saa 11 jioni. Saa hiyo ilikuwa ni saa 10:30. Nikainua mguu wangu pale dakika ile ile. Hivi wewe unayesema kwamba huyu anayesema kwamba ghafla, angesikia ni dada yake ingekwaje?
Angewahi.
Ungekuwa ndo dada yako amezaliwa naye tumbo moja. Kwa sababu hata yule ni ndugu yako, ni watoto wote wa baba mmoja Adamu, mama mmoja Eva. Basi tukiacha basi watoto wa mtu mmoja Mungu, watoto wa Mungu wote, ndugu wa moja. Wewe unasema ni ghafla. Hivi ungeambiwa ghafla, kuna msiba usiokuwa wa ghafla? Waga kuna msiba usiokuwa wa ghafla? Mimi naomba niulize. Ghafla. Okay, ungepigiwa ghafla, halo, baba yako mzazi, hivi ungesema niliambiwa ghafla, utasema hivi? Hii inaumiza sana. Hata kama una mchango, nenda kafariji watu, kawatie moyo watu.
Mbona mimi jana nimewafariji wamecheka mpaka basi wanaona taa ya umeme na wachangamsha, nawaambia kanisa langu supu ya bure ibadani. Lengo langu wengi wanielewi. Lengo langu ni wafariji mioyo yao.
Mm.
Walifarijika sana karibia lisaa lizima. Yaani ile huzuni iliwapungua kidogo kwa sehemu.
Mm. Mm. Na ulikuja na taa bana pale Muhimbili, ulikuja na taa hii inakuwa inavutia watu wakiona wanakuwa na wanashangaa.
Yeah.
Sasa huoni kama ulikuwa umeenda kwa watu wakashangaa, wakaanza kushangaa tena baada ya kwanza kuomboleza na msiba bwana?
Kinachonipeleka msibani mimi Tumaini ni kumfariji mfiwa.
Mm.
Kwa hii taa Mungu amenipa ni silaha. Pastor Kimlola siku moja alitoa ushuhuda ambao nilimsimulia mimi.
Mm.
Akasema kwamba
Mm.
ile story ndio mpa mimi.
Okay.
Majambazi, kuna watu wabaya walitaka kufanya nini?
Mm.
Walitaka kuniteka boda boda usiku polini.
Mm.
Walipotaka kuniteka nilikuwa sijawasha hii taa. Ilikuwa hivi. Taa ilikuwa hivi. Hii taa ilikuwa hivi. Imezima. Basi wale boda boda ndiye mchukua, kumbe ana wenzake wanapigiana simu. Wakaanza kunifuata, wananifuata, wananifuata. Nyuma naona boda boda msururu. Tukafika polini wakasimama, lakini si poli sana. Kuna watu kama kwa mbali kidogo kuna watu. Lakini giza hapo unaweza ukafanyiwa ubaya kabisa na watu wasisikie sauti yako. Walivyotaka, nilivyoona dalili si nzuri hapa, nikafanya hivi. Nilipofanya hivyo, walitimua mbio boda boda. Boda boda zote yani zilikimbia. Huyu shuhuda anaupenda sana kusema kaka Kimlola. Umeona kwamba Mungu alinitendea hivyo. Kwa hiyo taa ni silaha. Ni silaha. Naviongea na wewe, hiyo ndo silaha ya kwanza. Upande wa pili silaha hii, upande wa pili silaha hii inasaidia wakati unaabudu. Inaabudu. Si unaiona? Inaabudu. Wakati unapiga praise, praise, sifa, inasifu. Kama unavyoiona. Nikiingia chumba cha wafiwa. Siku moja wewe nifuatilie. Nikiingia chumba cha wafiwa, wote wanaanza kucheka ndani ya chumba, wote. Shida si ni kuwafariji, waondoke kidogo kwenye huzuni kidogo, basi hata angalau faraja ya kitofauti. Ndio nyinyi mnamfariji, mnambembeleza, mnampiga mgongo, mnambembeleza, mnamwambia maneno, anatulia, hajacheka hata kidogo. Kwa hiyo ukifika pale na taa inawaka, wote wanaanza kucheka, wanaanza kukujadili, wanaanza kukuongelea. Kwa kifupi, unamtolea kidogo maumivu ya moyo, unauponya moyo. Ni udaktari, maana moyo huwa unaumizwa. Yaani kuna wakati nafikiria huyu ndugu yetu aliyefariki, wamesema alikuwa na shimo kwenye moyo. Inawezekana kuna maumivu alikuwa anayameza moyoni makali, au inawezekana kwenye uimbaji wake alikuwa anaimba mpaka anaumia kwa ajili ya wengine. Ukiumia sio kwamba ni unaumia kwa imani. Roho haiumii kwa imani.
Mm.
Roho sio roho, moyo. Moyo haumii kwa imani. Moyo unaumia zile nyama zake na mifupa yake, ule moyo. Kwa hiyo ina maana pengine alikuwa anaimba kwa uchungu mkubwa wa rohoni sana kiasi kwamba anapata kidonda kule ndani.
Mm.
Kwa hiyo kitendo cha kufika na taa unawawashia taa msibani kwenye kile chumba tena usiku, hey, wanashtuka, wanaanza kucheka, wanaongea, umewafariji. Jana tulikuwa nje pale Muhimbili hospitali, niliwapigisha stori kanisa langu za ukweli kabisa, kanisa langu supu bure mlangoni, ukisinzia ibadani na msho na soda, acha wacheke, acha. Yaani lengo langu ni kuwafariji tu, ni aina tu ya kuwafariji. Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini kilichonisikitisha sana ni waimbaji. Sioni waimbaji. Waimbaji, kwa nini hamjaenda kwenye msiba wa Zabron? Siondoki hapa bila kuwatandika viboko. Kuna mwimbaji mmoja yuko mahali hapa nimekuja naye ambaye hakuja kwenye msiba. Nitamtandika kwa niaba yenu wote. Atakapokuwa naumia namchapa huku nyuma, atakapokuwa naumia uji huo naumia wewe, ujisikia na ukuja. Sio poa. Mwingine akanijibu na muhifadhi jina. Akasema eti yeye haendagi kwenye misiba ya wenzake. Wewe unaendaga kwenye misiba ya huko kwao Kahama au Mwanza au Shinyanga, unaendaga wewe? Unaendaga? Mbona hii tutamwona anaenda mpaka nchi za nje, anaenda na kwa matukio watu mbalimbali. Hata kwenye kanisa lako pengine alishakuja. Haya, Biblia inasema usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa kutumia wema. Sasa yeye haendagi na wewe unaacha kwenda. Kwa ukiacha kwenda na wewe kwako tusije. Si ndio maana yake? Kwanza ukiacha kwenda unajua matokeo yake. Mtu kafariki alafu unasema eti yeye haendagi, unaacha kwenda. Hivi wewe unajua matokeo yake yatakuwaje?
Unajua matokeo yake yatakuwaje? Mwache ndani hapo wiki basi. Mwache ndani wiki, siendagi msibani. Utamzika tutaka usitake. Umesikia? Kwa hiyo mimi na waimbaji leo ninawachapa fimbo kwa namtandika huyo aliyeko mahali hapa. Mtamuona baadaye. Namtandika makalio fimbo 12. Nimekuja na fimbo. Nimekuja na fimbo hapa Bella TV. Ninatandika muimbaji huyu kwa niaba yenu. Nimemburuta, nimemleta hapa. Kwanza nilishamchapa kalegea. Yule pale kalegea. Hizi 12 ni za mwisho. Natandika leo. Nyinyi waimbaji nyinyi hamnijui. Hamnijui, mnanisikiaga. Naitwa mchungaji na nabii Tumaini Wakawaka, na ni mgombea ubunge wa jimbo la Kibamba aliyepata 0. Nilithubutu. Ukinicheka uje kugombea ubunge. Kaishatandikwa mpaka kalegea. Kwa nini hamjaenda msibani kwa Marco Zablon? Leo mtanijua mimi ni nani? Hamjawahi kunijua nyinyi waimbaji nyinyi. Siwapeleki polisi, siwapeleki kokote. Mimi mwenyewe nawatandika. Huyu mnamwona amelegea? Nimeshatandika sana. Nimetandika mpaka amelegea. Nikimaliza namnyanyua nampeleka hospitali. Huyu kwa niaba yako wewe ambaye hujaenda. Kwa nini hujaenda kwenye msiba wa Marco Zablon? Kwa nini? Acha roho mbaya. Fimbo 12. Mwe mnahesabu. 1, 2. Yaani kalegea. 3. Nyamaza. Unampigia nani kelele hapa? Unampigia nani kelele? 4. Fumba kinywa chako. Hii miguu ndio ilikuwa ilikataa kutembea kwenda. Kwa nini wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili? Kwa nini ujaende kwenye msiba wa Marco Zablon? Kwa nini? Wewe mwimbaji, kwa nini ujaende kwenye msiba wa Marco Zablon? Wewe mwimbaji, kwa nini ujaende kwenye msiba wa Marco Zablon? Hiyo tabia mkome. Wewe mwimbaji, nyie waimbaji. Kwa nini? Wewe nakukoa Kisukuma, mimi ni Msukuma, nakoa kichwa chako. Wewe mwimbaji, mkome kuacha kwenda kwenye misiba ya wenzenu. Mwache, hata kama una hela, nenda msibani, una hela, nenda msibani kawafariji watu. Mimi utaniona msiba wote, uje unizike, usije kunizika, mimi msibani naenda kwa ajili ya Mungu. Naitwa Malkia Tumaini Wakawaka. Hapa ni Bella TV.